Punguza Mizigo ambao umependekezwa na mwenyekiti wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot. Viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana katika kaunti hiyo Joash Maangi wamesema kuwa mswada huo unafaa kuwasilishwa mwaka 2022. Kauli yao inajiri saa chache baada ya waangalizi wa uchaguzi kudai kuwa mswada huo hauna sahihi za kutosha. Mwanahabari wetu Njami Kiboya amevalia njuga taarifa hii.
Baada ya mwenyekiti wa Third Way Alliance Ekuru Aukot kupendekeza mswada wake almaarufu Punguza Mzigo Initiative, viongozi mbalimbali sasa wamejitokeza kupinga vikali mswada huo. Mswada huo unapendekeza kuandaliwa kwa kura ya maoni, jambo ambalo limewakera viongozi wa Kisii ambao sasa wanataka mswada huo kuwasilishwa mwaka 2022.
Najua mnadanganywa that money will come to the wards. The truth is that the wards will be abolished and now the constituencies will be called wards. So essentially what they are doing, they are abolishing wards.
Sisi hatutaki mambo ya referendum sahihi. Wacha referendum ikuje baada ya 2022.
You cannot say that you merge constituencies to create one conglomerate to save money. We've been there before. We had 8 provinces before. It never worked. We had 210 constituencies. It never worked. Mwananchi still was suffering.
Ikumbukwe kwamba sio viongozi pekee ambao wamepinga kuandaliwa kwa kura ya maoni, bali pia viongozi kutoka kambi ya naibu rais William Ruto wamepinga. Njama Kiboi, KUTV.